Dozen Selection.
Yo, you already know it's Dozen Selection. WHOZU hapa. Moja kati ya artist ambao kiukweli wamefanya poa sana. Ameanza kwenye kudance, ameenda kwenye comedy na sasa hivi ni bonge moja la artist. Amefanya tour nyingi na yo, hongera man.
Bana, asante sana.
Maana umekuwa mkubwa katika kipindi kifupi sana yani.
Kweli
Si watu wengi wanapata nafasi hiyo.
kabisa.
Lakini hizi pia zina disadvantages, right?
Sure.
Nipe positivity kwanza kabla tujaenda kwenye negativity.
Advantage ni kwamba mimi mwenyewe nimeweza kupima mziki wangu. Nimeweza kujua ni kiasi gani watu wanamtambua WHOZU kama WHOZU. Unajua zile unapanda kwenye jukwaa, mfano kipindi cha Fiesta kuna zaidi ya watu 1000 na unajua zile
Yeah. Yeah.
unavyoimba na watu wanavyo respond, wewe mwenyewe unaona kweli nyimbo yangu imeenda na watu wanafahamu nyimbo yangu.
Mm. Yeah.
Au unavyotangaza WHOZU on the stage, watu kushangilia ile pale, na wewe mwenyewe unaona watu wananifahamu, unajua zile.
Mm.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni positive kwangu.
Yeah.
Yeah, yani nilikuwa nafarijika sana kupanda. Unaweza kushangaa unapanda stejini watu wanakuangalia, bwana huyu ndo nani? Hii ndo ile nyimbo aliimba.
Mm.
Lakini kwangu mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu sikukutana na hiyo hali.
Yeah. Paka majogo soda kanywe kwenu kama demu.
Nilikuwa kila nikipanda watu wana respond, kila nikiimba watu wananisupport, so jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Ulivyonunua gari umewasumbua sana watu yani mpaka wanasema mbona gari yenyewe hiyo alafu jamaa anajitamba kiivo. Ulikuwa unaipokeaje ile?
Lazima utambe sometimes kwa sababu niliamua kujinyima ili niweze kupata kitu kizuri.
Mm.
Na pesa yangu ya kununua gari ilitokana na mafanikio ya Fiesta. So nilikuwa nalipwa kila show, lakini hela ambayo nilikuwa nalipwa nilikuwa siitumii, nilikuwa najinyima, unajua zile.
Mm. Mm.
Nikiamini maybe kwenye Fiesta naweza nikapata mikoa mitano au mikoa mingapi, alafu mimi mwenyewe nikaongezea, lakini mwisho wa siku nilipata mikoa zaidi ya 13.
Mm. Mm.
Sikwenda mikoa miwili ambayo ni Mtwara na Songea.
Mm.
Kwa hiyo kujinyima kwangu kule ndo mwisho siku nimeshamaliza tour ya Fiesta. Kwa nini sinunue gari? Kwa nini siringie kile kitu ambacho nilikuwa sishindi kutoka kwenda kula bata na wana, sishindi kufanya kitu chochote ambacho ni cha starehe.
Yeah. Mm. Yeah.
Lakini nikajinyima, nikaona ngoja nifanye ndoto yangu. Mimi nilikuwa nadhani niwe na gari.
Mm.
Gari ilikuwa ni Mark X, nilikuwa napenda sana Mark X. Na baada ya Mark X pia kuna gari nyingine ambayo natamani kuwa nayo. Kwa hiyo ndoto ya kwanza imetimia, so namshukuru Mungu. Kwa hiyo nilijinyima, kwa hiyo kuvimba, kuringa, hiyo ni lazima ufanye kwa sababu ni kitu chako, sijapewa na mtu wala sijanunuliwa.
Yeah, true. Mark X ni gari nzuri sana, nishawahi kuimiliki. Ina speed sana mzee, inabidi uwe makini, au sio bwana eh?
Sure.
Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinakutofautisha WHOZU na watu wengine ni muonekano wako. Umekuwa na staili yako ya kipekee ya nywele. Umeona eh? Juzi kati hapa nasikiliza SHILAWADU, namsikia SOUDYBROWN anasema kwamba nywele zako zimenyolewa. Kitu ambacho mimi nilikikataa, nikamwambia no, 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 haiwezi kuwa kweli, haiwezi kuwa kweli. Hamna, WHOZU ana kitu kaa hiyo. Yaani kitu kaa hiyo haiwezi kumtokea WHOZU na nini. Tell me the truth. Ni kweli umekatwa nywele kwa sababu ulifumaniwa na demu wa watu, demu mwenyewe ni TUNDA, kila mmoja anamfahamu, au ni aje aje, au ni story ambazo zinatengenezwa mtaani?
Labda niweke wazi kwa staili hii hapa, nafikiri kila mtu ataelewa. Maana mimi kuja mimi sio mambo yangu hayo. Unajua mkimwongelea WHOZU, sidhani kama watu washanionaga mimi naweza nikaongea, sihusishi na haya mambo.
Ni kweli?
Hata wewe mwenyewe unanijua.
Yeah man.
So hata ninachokiongea hapa sio kama napenda kukiongea, lakini sometimes kuna stage ikifika na kwa sababu wewe mwenyewe umesikia, Shilawadu nao wamesikia, na sometimes inabidi uwe gentleman uweze kuongea, au sio? Issue ni kweli kwamba kweli wameninyoa nywele. Lakini siwezi nikasema kwamba nimenyolewa nywele kwa ajili ya kufumaniwa, hapana.
Mm. Mm.
Labda nikupe story fupi.
Yeah man, ilikuwaje yani?
Unajua mimi natokea Moshi.
Yeah.
And nimehustle, nimepambana na muziki wangu, nimepambana na maisha yangu.
Mm.
Na mpaka nakuja kufanikiwa, zote hizo ni hustling zangu, au sio?
Yeah, true.
Na pale Moshi kuna watu ambao pia hawahusiani na kwenye sanaa, hawahusiani na muziki, hawahusiani na chochote, lakini wana maisha mazuri.
Mm.
Kwa wako vizuri, unajua zile.
Mm.
Nafikiri unamfahamu Ali Bilal, ambaye alikuwa ni, unavyojua wewe, unajua alikuwa ni mshikaji wa, ya, ilikuwa inajulikana hivyo, si ndio?
Namsikia. Boyfriend wake TUNDA.
Baada ya Castro.
Na mimi najua mpaka sasa hivi.
Yeah, najua. Yani mpaka sasa hivi bado ni boyfriend wake Tunda.
Okay, sasa nikuweke nijaribu kuweka kila kitu ambacho yeye niweke kitu clear, au sio?
Yeah. Yeah.
Yule mwana ni mtu ambaye anapenda sana kusujudiwa.
Mm.
Ni mtu ambaye anapenda kunyenyekewa kwa watu ambao wapo Moshi pale. Umenielewa? Kutokana kwao na maisha mazuri. Au sio? Ni mtu ambaye mimi hanipendi.
Mm.
Kwa nini hanipendi? Hamchukii Oscar, mimi naitwa Oscar. Anamchukia WHOZU.
Mm.
Ukimwongelea WHOZU tayari ni msanii, anajulikana na ni famous.
Mm.
Au sio? Kutokana na mwana anapenda kusujudiwa, anapenda hata mimi na yeye tunavyokaa hapa, maybe nimekaa naye.
Mm.
Muda huo mimi nianze kumnyenyekea, yani niwe chawa.
Mm.
Hiyo ni hulka yake yule mchizi.
Mm.
Katika maisha yangu hicho kitu sikuwahi kumuonyesha. Vijana wengi wa Moshi au watu wa fulani wa karibu wanamuogopa kwa staili hiyo.
Mm.
Yaani anataka uwe chini yake.
Mm.
Anataka akiwepo sehemu mko sita mko saba yeye ndo aonekane.
Mm.
Hicho kitu mimi sijawahi kumuonyesha na sijawahi kumuogopa.
Mm.
Sasa ugomvi ulianzia hapo.
Okay.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba
Kwa hiyo ni mtu ambaye ulimfahamu muda mrefu.
najua kabisa hanipendi.
Mm.
Umeelewa? Na kwa nini hanipendi? Ningekuwa ni mtu wa kawaida nafikiri angekuwa tu ananichukulia mimi tu ni mtu wa kawaida na asingekuwa na mazoea naye na nini.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Lakini kwa kuwa mimi ni msanii na nimetokea Moshi, nafikiri katika wasanii ambao wanakuwa proud na kutokea kwao na wamesema mimi natokea Moshi na nakuwa proud na kutokea Moshi, nafikiri mimi ni mmoja wapo.
Yeah.
Always nasema mimi nimezaliwa Moshi, kwetu ni Moshi, na always naizungumziaga Moshi.
Kweli. Mm.
Maana hapendi hicho kitu. Umeelewa?
Mm.
Nikupe tu story ilivyokuwa, au sio?
Mm.
Kuna siku mimi nilienda Moshi kumsalimia mama. Umenielewa? Kipindi naenda Moshi, nafikiri Tunda naye alikuwepo Moshi. Ali naye muda mwingi anakuwa Moshi. Umenielewa? Hapo nafahamu kwamba T na Ali ni mtu na wana date, au sio?
Mm. T ndo Tunda yani.
Ehe.
Yeah.
Na Tunda kufahamiana, mimi na Tunda tumefahamiana nyuma kidogo.
Mm.
Yule pia amekulia Moshi.
Mm.
Amesoma Morogoro. Alianza kusoma Moshi Kilimanjaro, akasoma Morogoro. Kwa namfahamu.
Mm.
Lakini hatukuwa na mazoea kiivo kipindi cha nyuma. Tulikuja kuwa na mazoea baada ya yeye kuanza kupenda, comedy zangu zile nilizokuwa nafanya.
Okay.
Mimi comedy nilizokuwa nafanya nilikuwa napendwa na kila mtu.
Mm.
Kwa sababu ukimzungumzia WHOZU ni mtu ambaye yuko fun.
Mm.
Kuna watu wengine walikuwa wakiniangalia wanacheka, wanatamani.
Mm.
Unajua zile mtu ambaye yuko fun, mimi sina ugomvi na mtu, mimi niko fun always.
Mm.
Kwa hiyo Tina alikuwa anapenda zile comedy nilizokuwa nazifanya. Kwa hiyo alikuwa ananisupport. Kwa hiyo kutokana na style hiyo ya comedy na mimi kuwa hivyo ni mtu anamsoa style hiyo, tulikuwa ni washikaji. Siku nilienda Moshi na wale walikuwa wote wako Moshi. Umenielewa?
Mm.
Alikuwepo sehemu fulani T na nikisema T namaanisha Tunda.
Okay.
Tunda na Ali.
Mm.
Ali alikuwa na crew yake fulani ambayo hiyo crew inapenda kumsujudu mwana.
Mm.
Umenielewa? Walikuwa sehemu tu wamekaa always wanakula bata na nini, maisha fulani hivi jioni jioni fulani.
Mm.
T alikuja kujua kwamba mimi niko Moshi. Akaniambia, "Oya Dingo," na hamna siku Tunda ameniita WHOZU hata siku moja.
Mm. Mm.
Ananiita Dingo kwa sababu alinifahamu kwa staili za kuchekesha, kwa staili kwamba mimi nikiwa naye, maybe nikiwa tuko tupiga tu story anacheka, unajua zile.
Mm. Mm.
Anapenda sana yeye utani utani wa kuchekesha.
Mm. Mm.
Hajawahi kuniita WHOZU. Alinipigia simu akaniambia, "Bana Dingo vipi?
Mm.
Shwari bana, nimeona status yako huko Moshi.
Mm.
Sogea hapa tupo sehemu fulani."
Mm.
Umenielewa? Kaniita mbele ya mchizi.
Mm.
Ina maana demo alikuwa hana shida yoyote na hakuona shida yoyote mimi kuwepo pale.
Mm. Mm.
Kwa sababu anajua kabisa huyu ni mwanangu, huyu ni mchizi wangu.
Yeah. Kweli.
Umenielewa?
Yeah.
Na mimi niliona hakuna shida yoyote kwa sababu yule si mwanangu, yule Tunda si mwanangu.
Mm. Mm.
Nikaona hamna shida yoyote mimi kuwepo ile sehemu pale. Na katika wale wana wa wale kulikuwa kuna wana ambao pia ni washikaji zangu pia. Kwa hiyo sikuona shida yoyote mimi kuacha kwenda pale.
Mm.
Basi nikaenda. Lakini nilivyoenda respond ya pale wana haikuwa nzuri. Nilipofika tu mimi haikuwa, kwa sababu nilipofika nilifika kwamba watu wakaona WHOZU yuko Moshi. Nikaenda pale nikawasalimia. Lakini hata unavyomsalimia mtu unajua kabisa mtu hajapenda.
Mm.
Umenielewa?
Nikakaa meza nao moja.
Mhm.
Meza moja mimi, Ali na Tunda na washikaji wake. Na mimi nilikuwa na washikaji zangu wawili. Tukawa tunapiga story, lakini stories zilikuwa tunapiga walikuwa sana wananitenga mimi yani.
Mm.
Ndio narudi kwenye pointi yangu ya kwanza kwamba mwana anapenda sana kusujudiwa.
Mm.
Yaani pale sehemu tulipokuwa tumekaa, Yesu yupo na Tunda.
Mm.
Anataka aonekane yeye, watu wamuone yeye yuko na Tunda.
Mm.
Kwa hiyo nilivyokuingia mimi WHOZU kama msanii wa Bongo Flava, au sio?
Mm.
Nilishachafua tena hali ya hewa kwake pale, kwamba mimi ndo naonekana niko juu zaidi yake.
Mm.
Ikawa ni kitu kingine tofauti. Nikaisoma hiyo. Kaona wana hawapendi mimi kuwepo hapa. Akamwita yeye, muulize anakunywa nini?
Mm.
Wote alikuja akaniambia, nimeambiwa unakunywa nini? Nikamwambia sinywi kitu chochote.
Mm.
Alafu mimi nikamwita waiter wangu mimi, nikajihudumia mimi na wanangu.
Mm.
Hiyo nao hakupenda. Baada ya kusikia kwamba nimekataa oda yake. Mimi nilivyoona hiyo situation, wana wakaniambia tuchimbe. Kwa hiyo tukatoka hiyo sehemu, tukaenda sehemu nyingine ambayo pia ni sehemu fulani ya kukaa kula na kunywa.
Mm.
Nilivyoondoka sikuaga. Kama natoka fulani naenda chooni, wana wakanifuata nyuma tukachimba.
Mm.
Baadaye tu ndanioni ile sehemu.
Mm.
Oya umesepa?
Mm.
Mbona haupo tena? Kwa hiyo mchongo wote unavyoendelea jamaa anavyokuwa ana respond na yeye tu ndiye haelewi chochote.
Mm. Okay.
Umeelewa?
Mm.
Kwa sababu hajui kama mwana anaweza kama mind vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo akaniambia, "Oya vipi umesepa?"
Mm.
Nikamwambia, "Nimesepa niko sehemu, sema sijasepa mbali sana.
Mm.
Nipo nyuma kwa hapa hivi." Nikamwambia, "Haina noma, nitapita hapo basi.
Mm.
Nikitoka hapa." Nikamwambia, "Haina noma." So mimi nikamove na mambo yangu, niko na wanangu. Baadaye quality akapita. Nafikiri alikuwa anaenda kupumzika.
Mm.
Alipita sehemu ambapo mimi nipo. Ni sehemu nyingine tena ya starehe.
Mm.
Alivyokuwa anapita kumbe mwana alikuwa anamfuatilia.
Okay.
Sijui kwamba alikuwa ameshaagana labda anaenda kupumzika nini. Mwana akawa anamfuata nyuma.
Mm.
Umenielewa? Akaja pale, bana vipi? Mbona umesepa pale tena kimya kimya hujaaga?
Mm.
Sepa kimagumashi imekuwaje?
Mm.
Sikutaka kumueleza sasa situation kwamba mwanao mimi nilikuwa najua zile.
Mm. Mm.
Nikamwambia mimi ile sehemu siipendi.
Mm.
Alafu kuna iko wazi sana na kutegemea na mimi ni msanii, sio sehemu nzuri sana.
Mm. Mm.
Na mimi Moshi watu wanavyonichukulia ni tofauti na ningeanza kuonekana onekana tu nipo nimekaa sehemu fulani.
Mm.
Sio sehemu nzuri, ndio maana nimemove.
Mm.
Hapo hapo namuona mwana kaja na gari tena.
Okay.
Umeona? Akamfuta Tunda. Akaanza tena kumgombeza. Huyu ndo mwanaume wako au sio?
Mm.
Sio na nini? Mimi nimekaa naanza kuangalia. Nini kinaendelea? Timu mwenyewe Tunda alikuwa anashangaa. Mbona mimi sikuelewi? Naanza kusema wanabishana. Mbona sikuelewi?
Mm.
Unaongea nini? Yaani kivipi? Kivipi mimi yani kuona sikuelewi, unajua zile.
Mm. Mm.
Wanazozana wao kwa wao.
Mm.
Wananianzisha tena na mimi. Mwenyewe zile. Mimi nikawafuata. Nikamwambia wewe vipi? Akajibu shwari. Kuna nini hapa, mbona mnapiga kelele na nini?
Mm.
Nilifikiri kuna hadi kuna walinzi.
Mm.
Kama vipi ondokeni.
Mm.
Sio mnafanya kumwambia hivyo mbele ya demu wake sasa.
Mm. Mm.
Ikawa mtiti. Kaniambia unaniambiaje mimi unaletea dharau? Nikamwambia siko kama nakudharau.
Okay.
Na kuambia ondoka. Umenielewa vile?
Mm.
Kwa hiyo mimi sijawahi kumsujudu yule mwana.
Mm.
Nilipomwambia vile mbele ya jamaa akaanza kukunja ngumi.
Mm.
Na mimi kweli nikakunja ngumi.
Okay.
Umenielewa? Tukapigana.
Moshi hiyo.
Wakaja wakatuokoa walinzi hapa hiyo sehemu. Jamaa kaondoka na demu, kaondoka na Tunda, mimi nikaondoka na washikaji.
Mm.
Nikuhakikishie hichi kitu kwa namna nyingine. Mimi nilivyokuwa napigana na yule jamaa, si nilikuwa na wanangu.
Mm.
Wanangu wale ni wanangu ambao wanaishi Moshi. Walikuwa wanaogopa kuja kuniokoa. I mean hata kuja kuingilia ule ugomvi.
Mm.
Kwa nini wanaogopa? Kwa sababu cha kwanza wanamuogopa mwana. Wanamuogopa mwana kwa sababu mwana ana silaha, anatembea na silaha.
Mm.
Wanamuogopa mwana kwa sababu mimi nikiondoka nitarudi dawa, atabaki Moshi, maybe anaweza kufuatiliwa akapigwa.
Mm.
Kwa nilipigana mimi na yeye. Umenielewa sijui.
Mm.
Mwisho siku tukaondoka. Akaanza kunitangazia sana vibaya Moshi. Kwamba akinishika sio atafanya nini na nini na nini na nini. Umenielewa vile?
Mm.
Basi mimi nikaa sina habari, nimekaa nimetulia. Anatuma sana vitisho na nini, mimi nimemute.
Sasa hizo umesharudi Dar.
Sasa hiyo nimerudi da, yani mambo yani tushapigana.
Mm. Mm.
Nimeshamu, yani nishaondoka mimi niko zangu na mambo yangu, naendelea na vitu vyangu.
Mm.
Lakini napata stories za wana kule bana, jamaa anasema akikushika bana, yeye anatangaza sana vibaya na kutangaza vibaya. Mimi nikamwambia achana naye, kwa sababu ndio mtu ambaye anapenda kufanya hivyo vitu, kuonekana kwamba mimi nikimta, unajua zile kuonekana kwamba mimi naweza nikamfanya kitu chochote nini. Kwa mimi nikamwambia achana naye. Umenielewa? Baadaye Tunda alitumia ustaarabu. Akaja alivyorudi na nafikiri baadaye, kwa sababu sikuwa siwasiliana naye. Bana samahani bana, kilichotokea mimi nilikuwa sielewi mnapigana nini. Mimi nilikuta pale kama mshikaji, lakini mimi nashangaa mwana ameanza kureact na react na hasira, ngapi akaomba msamaha as kibinadamu, na mimi sikamuelewa kwa sababu ni mshikaji. Basi nikamwambia haina noma, fresh fresh. Maisha yakaendelea sasa.
Na urafiki wako na Tunda uliendelea?
Urafiki uliendelea mimi na Tunda. Tuliendelea kuwa washikaji sana.
Na mlikuwa mna hang pamoja, yani mnaonana mara ngapi labda kwa wiki?
Mimi sio mtu wa kuhang kuonekana. As msanii ukianza nianze tena kuonekana kila mahali kuhang na nini kuonekana, mimi sio mtu wa mimi muda mwingi utanikuta niko studio na record au niko nyumbani au na mishe zangu nyingine tofauti, lakini sio hivyo.
Mara ya mwisho au mara ya kwanza stories zimeanza kuonekana kwamba ukaribu wako na Tunda ilikuwa kwenye after school bash, na mkaonekana mko backstage, maromance tele. Zile zilikuwa ni hasira zako za kulipiza alichokufanya jamaa, ama ukaribu wako na Tunda ukapelekea yakazaliwa mambo mengine?
After school bash nafikiri alikuwepo na alikuwa backstage sawa, lakini sidhani kama kuna kitu kingine kilikuwa kinaendelea backstage. Lakini walivyokuwa backstage nakumbuka alihojiwa pia na watu wengine ambao wakimuona amekuja backstage. So backstage walikuwa wanaingia watu maarufu, mtu yote anaingia, hakuwepo yeye mwenyewe. Umenielewa? Kwa hiyo walivyokuwa backstage, ndani kwenye ile backstage kulikuwa kuna chawa wa Ali tayari. Na mimi nilimuona, nikamwambia kabisa, nikamwambia bana, tunaweza kuwa tunapiga story mimi na wewe hapa, lakini huyu mwana atamfikishia taarifa mshikaji, afu nitakutafutia matatizo tena. Yeye hakujali hicho kitu. Ina maana yeye kwanza achukulie kwamba ni issue nzito, ambaye achana naye, hawezi kufanya chochote wala mimi simzingatie. Kwa hiyo akawa anapiga story na mwana na nini, sikuongea naye sana.
Ikawaje sasa ukaribu wenu ukafikia hadi wewe kuwa unaenda kumtembelea nyumbani kwake?
Nilikaa nakumbuka kuna siku ambayo ndio siku ya niseme ndio siku ya tukio. Nilikuwepo nyumbani. Na Tia anapenda kuwa na kampani yake, ana washikaji zake, maybe wakiwa wamekaa wanaangalia movie na nini, umeelewa zile. Na anajua mimi ni mtu wa mishemishe sana, sababu mimi nikiwa kwenye mishemishe nyingi sana nakuwepo mtaa Sinza, kwa sababu studio nyingi sana zipo Sinza. Alinicheki akaniambia, nilipost nafikiri status, naangalia kwenye sehemu naenda kuchukua movie. Akanicheki akaniambia kuna movie fulani naweza nikaipata hapo, ukiwa unakuja home unipitishie, mimi nakaa Mbezi.
Okay.
Na yeye pia nafikiri anakaa Mbezi. So nafikiri anakaa Mbezi.
Okay.
And
Na sisi Dozen Selection tuko Mbezi.
yeah, well, yeah, sure. So nikatoka nikaambia, mimi nakuja home kuangalia movie. Basi ipitishe hapa tuicheki hiyo movie. Haina noma. Nilikuwa na wadogo zangu mabantu na ndugu yangu mmoja.
Okay.
Nikamwambia mabantu, tupite kwa Tunda nimpe movie. Kwa nimechukua baadhi ya movie, nimpe movie tucheki check movie tukae tuondoke. Tumefika pale nini fresh ni aje?
Mida gani hiyo?
Ilikuwa ni mida ya saa 1, saa 2.
Jioni. Okay.
Hiyo ni usiku. Tukafika pale, kama Tunda mnavyomuona, watu wanavyomuona ni mtu ambaye anapenda sana kupika. Umenielewa? Anapenda sana kwa vitu vya vyakula na nini.
Kabla tujaendelea mbele mlivyoenda kuangalia movie, turudi nyuma kidogo. Kwake umeshawahi kwenda mara ngapi kabla? Na hukuwa na wasiwasi labda ukienda kwake unaweza kukutana na wewe jamaa yake alafu ikawa mieyusho mingine tena?
Kusema kweli kwake huwa naenda sana nikiwa maybe sina kazi studio, na muda mwingi naye anakuwaga na free weekends na nini. Lakini kikubwa mimi nikiwa naenda kwake ni kuangalia movies na nini na vitu kama hivyo, kuona story hivyo. Kwa kwake siwezi nikasema ni mara ngapi nimeenda huwa, lakini huwa naenda kwake.
Yeah, okay. Na ukienda mahusiano yenu ni yapi?
Yeah.
Ya bado marafiki ama Kuna kingine kiliwahi kutokea hapo katikati?
Naweza nikasema kuna kingine ambacho kilitokea katikati ambacho maybe ndo nikiseme
Mm.
na watu waelewe, au sio?
Mm.
Maisha yalivyo, mimi nilivyorudi huku kwenye mahusiano kuna kuachana, kuna kupendana, kuna kugombana, vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Lakini nakumbuka kuna siku tu aliniambia, nimekaa akaniambia bana, mimi nimeachana na
Huyo jamaa yake. Mm.
sababu ni mgomvi, ni mtu wa hasira na nini, afu mimi sipendi sana maisha haya. Unajua zile.
Mm.
Mimi siku
Inaelekea ukaribu wako na Tunda ulifika level za mbali zaidi. Yaani ni marafiki ambao mko free kuambiana chochote ambacho kinahusu maisha yenu.
kabisa.
Okay.
Yaani ni kabisa naweza nikasema.
Mm.
Kwa mimi alivyoniambia vile, kwanza mimi sikumwamini. Unajua zile kwa haraka haraka sikuichukulia kwamba no. Nikamwambia, akanionyesha messages na nini.
Mm. Mm.
Na mimi nishaachana naye, mimi sipendi, siwezi nika mahusiano na mtu wa staili hii.
Mm. Mm. Na alikuwa anakuonesha kwa ajili gani? Kukupa ushahidi kwamba
Kwa sababu aliona ananijua kitu ambacho mimi unajua, mimi ananijua anavyoniambia kitu ninavyo correspond kama nimeamini au si, yeye anajua kabisa.
okay.
Na kama uamini angalia kitu fulani, nishaachana naye.
Mm.
Lakini mwana
Na alikuwa kuonyesha ili kupata ushauri ama kukwambia tu kuhusiana na maisha yake?
aliumia sana mimi nilivyopigana mwisho.
Okay.
Kile kitu kwa kinamuumiza yani, naona kama nimeonewa, afu tulipigana pia yeye ile. Sasa kwa nini mlikuwa yani, kwa nini kwamba jamaa alipanic na kuanza kupigana? Kwa hiyo hicho kitu nafikiri kama jaribu tu kukiendelea kukiweka sawa, kama bado nimeweka kinyongo.
Mm. Kwa hiyo inawezekana mahusiano yako ama ukaribu wako wewe na Tunda ndio umepelekea mahusiano yake kuvunjika.
Lakini mimi sidhani.
Mm.
Kwa sababu mimi ugomvi na mchizi sidhani kama ni ugomvi wa mapenzi.
Mm.
Sidhani kama mapenzi kama ndo source kubwa ya migombano na yule jamaa. Yule jamaa mimi ananichukia.
Mm.
Hanipendi.
Yeah.
Yeah.
So baada ya kuonyesha ule ujumbe kwamba ameachana na jamaa yake, ni kipi kiliendelea kati yako wewe na Tunda sasa?
Ukaribu ulikuwa mkubwa sana.
Okay.
Yeah. Na mimi na Tunda tulikuwa karibu sana. Mwisho siku alikuwa ana company, muda mwingi nilikuwa nakaa naye mimi.
Mm.
Akiwa ameboreka, kwa sababu kwenye mapenzi unaweza kuwa umeachana na mtu.
Mm. Stress za hapa na pale.
Maybe sometimes inatokea. Kwa hiyo mimi nilikuwa mtu wake karibu sana. Ilikuwa iko hivyo.
Okay.
Basi ikafika sehemu maybe, yani ikafika sehemu ukaribu ukapitiliza, tukaanza kudate. Siwezi, yani unajua mapenzi yanavyo, unajua unavyoingia na mapenzi na mtu, yani inatokeaga tu muda mwingine kwamba matokeo umedate na mtu kutokana na wewe ukaribu naye, unavyoishi naye.
Mm. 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 Mm.
So ilikuja kutokea hiyo.
Mm.
Lakini nyuma kidogo alinithibitishia kwamba ameachana na Ali.
Oh.
Kwa mimi singeweza kujiweka karibu kimapenzi na Tunda nikijua kwamba bado anaendelea kutoka na mchizi.
Mm. Mm.
Nilijiweka karibu na Tunda na nilikubali kudate naye na tulikuwa wapenzi, nikifahamu kwamba hana mtu yoyote, ameshaachana na jamaa.
Mm. Okay.
Na jamaa kule aliachana alivyokuwa ananiprovia yeye, na alikuwa anafahamu hata mtu fulani ambaye anatoka naye mwingine ambaye ni maarufu pia.
Mm. Okay.
Umenielewa? So nilielewa kwa staili hiyo, nikasema okay, poa. Basi maisha yakaendelea.
Kwa hiyo
Lakini kwenye mahusiano yangu mimi na Tunda sikuyachukulia kama ni serious sana. Ndio maana unaona hata kuna baadhi ya interviews nilikuwa naulizwa, nilikuwa sijibu na kata, kwa sababu hatukutaka kuwa kwamba tusije kama bana ndio serious, kwa sababu sisi tumeanzia urafiki, yani tumeanzia huku tumekuja, unajua zile maybe ingefika sehemu yenyewe ingekuwa tu okay, watu wafahamu nafahamu.
unakataa. Mm.
Kwa hiyo haikuwa kwa staili hiyo, yani ilikuwa ni sijui niseme ni mapenzi, lakini haikuwa kwa userious ule sana.
Na uhusiano wenu sasa hivi ni wa muda gani wewe na Tunda?
Uhusiano kwenye nini?
Mahusiano kwenye mapenzi, kimapenzi sasa. Au ukiachana na urafiki.
Naweza nikasema sio ya muda mrefu sana.
Mm.
Nafikiri ni huu ni mwezi wa tatu eh?
Huu mwezi wa tatu ya.
Nafikiri kuanzia mwezi wa 12 sijui mwezi wa kwanza maybe so.
Mm.
Sikumbuki yani ni mwezi gani, lakini nafikiri hayana muda mrefu sana, kama hayana muda mrefu.
Okay. Ilikuwaje sasa mpaka watu wakakunyoa nywele?
Yangu mimi ugomvi na mchizi. Basi hiyo siku nakumbuka nilienda kwa Tunda.
Ndio hiyo mlienda kuangalia movie.
Aliniita nimpelekee movie.
Okay.
Huwa anapenda kuangalia movie. Na yeye alikuwa yuko Mbezi na mimi nilikuwa niko Sinza, kwa hiyo nilipita tu kuchukua movie nikaona. Umenielewa? Nikaenda na wadogo zangu wale mabantu na rafiki yangu mmoja, tukaenda pale. Tukawa tunaangalia movie. Yeye akawa anapika chakula. Anapenda sana kupika. Basi muda ukaenda, umeenda, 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 umefika hadi kwenye saa 7 hivi usiku. Mimi nikapigiwa simu na Barnaba, nakumbuka. Barnaba ni brother yangu ambaye namheshimu sana na muda mwingi huwa akiwa studio anapenda kuniita. Mimi mwenyewe napenda sana sometimes kwenda kushinda kwa Barnaba. Ndugu wangu vipi, inakuwaje fresh? Ah, uonekane hujapita sana. Nikamuuliza uko wapi? Bana nipo studio kwa Moko hapa na record na nini, unajua zile. Mimi kwa kumheshimu brother Barnaba, basi ngoja nipite nikusalimie tu hapa. Maybe unaweza kuona karibu nikikaa naye kuna vitu ananiongezea au kuna vitu ananiambia vya muhimu. Ehe. Basi nikatoka, nikamwambia bana, hem twendeni studio mara moja. Ilikuwa saa 7 nafikiri. Twendeni studio, maybe tutarudi kuja kula. Tia akasema subirini kwanza mle ndo muende sababu mnaweza msirudi pia. Akasema haina noma. Kwa kumheshimu najua zile. Basi tukala tukamaliza, nikaondoka. Umenielewa? Nikaondoka na mabantu na nini, naenda studio. Umenielewa? Tukaenda studio, tukakaa sana sana studio. Piga sana story studio, tukaa nini na nini. Nikafika kwenye mida ya saa ngapi? Saa 7, ilifika kwenye mida ya saa 10 hivi kasoro. Tia akaniambia, bana, ukiwa unapita kwenda kwako, naomba unipitishie kitu fulani. Kipo hapo Sinza madukani kwa mtu fulani. Umenielewa? Umenielewa? Studio ya Moko pia iko Sinza, nikamwambia haina noma. Kama utakuwa uko macho nitapitisha, ila kama hautakuwa hauko macho nitakuletea kesho asubuhi. Nikamwambia poa, mimi silali bado naangalia movie. Nikamwambia haina noma. Basi nikatoka kweli, nikamcheki bana, bado hujalala? Sijala. Niko na mabantu wadogo zangu. Nikawasha gari kama zana Barnaba yakaondoka, mimi nikanarudi nikaenda kwake. Nikagonga, nikaenda kwake, kampa mzigo aliokuwa ameniagiza. Tukaendelea kukaa pale kwa sababu alikuwa anaangalia movie, tukaendelea kuangalia movie. Umenielewa? Mimi kusema kweli nilichoka. Kwa tunaangalia movie, tunaangalia movie, wengine nakaribia kupambazuka. Unajua zile. Nikasema basi ngoja tu kama watu tukalala. Bantu pia nao walikuwepo pale wakalala. Saa 10, saa 11. Hakuta
Mmelalaje hapo? Mmelalaje?
Tumelala yani kwamba mabantu walilala. Koti kwake ni nyumba kubwa kabisa.
Okay.
Kwa hiyo nafasi, sehemu za kulala zipo, sehemu za kukaa nini, yani sehemu, kila kitu kipo. Kwa baadaye sasa
Turudi. Wewe na Tunda mlilalaje? Chumba kimoja au?
Yeah.
Okay.
Baadaye sasa ndo saa 12 nafikiri ilikuwa. Ndo nikasikia mlango umepigwa. Yaani unajua mvamizi anapovamia mahali.
Nasikia hizo.
Kuna tofauti, nimeona kuna tofauti ya kufumaniwa na tofauti ya kuvamia. Yule angekuja kufungua mlango, angegonga mlango, angefunguliwa na mlinzi kwa sababu kwa Tunda kuna mlinzi.
Mlango au geti?
I mean gate. Getini kabisa nje. Angeruhusiwa na mlinzi, angekuja angenikuta mimi niko kule, maybe nimelala nimepumzika. Na mimi nafikiri hiyo ndio fumanizi. Ninavyoifahamu mimi. Lakini kwa Tunda pale uingii pasipo ruhusa yake. Umenielewa? Kwa bwana alinyimwa kuingia kwa sababu Tunda alikuwa na taarifa ya mtu yote kuja saa 12. Umenielewa sijui? Alikuwa na taarifa hiyo. Mwana akaamua kutumia nguvu, akaamua kuruka ukuta. Aliruka ukuta. Aliruka ukuta na mlango wa ndani pia alikuja akavunja mlango. Umenielewa? Walikuja crew
Watu wangapi?
Watu kama 6. Wamebeba mapanga, wamebeba marungu. Umenielewa?
Kwa mimi tulifungua mlango, kwa tulivyovunja mlango, mimi nilishtuka. Tulivyokuja kuonana tukaanza hapo hapo tena kupigana.